Mengi mengi iko kwa mkono yake. Kwanza hebu ambia hao watu, bado tutalipa 300, 500 ndio mtu aandikwe polisi. How do we make sure that that is sorted? IG.
Okay, thank you very much, Waziri, Governor wetu jiji la Nairobi, members of Parliament, President, the Deputy Governor, all other senior officers, both at the national level and the county government, commanders, the regional security committee, the sub-county security committees, with us here, chiefs, sub-chiefs, and all the other leaders here, wananchi, hamujaboni? Hamujaboni tena. Asalamu alaikum. Asante sana. Kama vile waziri amesema, mimi pia sina maneno mengi, maana maneno tumeongea hapa tangu tukuja usubuhi. Kumbukeni leo ni siku yenu ya kutuambia maneno, alafu sisi tukishasikia hiyo maneno tunaenda kuimplement. Kwa hivyo, ya kwanza nataka ushukuru waziri. Waziri, tunashukuru sana hii jukwaa la usalama, maana umetutengenezea kitu mzuri ya kutuleta pamoja na wananchi, pamoja na maofisa wetu wale wako kule kwa grassroots leadership na wale wengine wote, tunaungana pamoja, tunasogeza Kenya yetu mbele, hata comrades pamoja, tukiwa pamoja, ama namna gani? Ya pili, goons hapana. Goons no. Ya pili, niwajulishe security is a shared responsibility. Sisi tukiwa jeshi la polisi, we provide the primary security, lakini tunafanya kazi pamoja na nyinyi ndio sisi wote tuweze kufaulu. Na kwa sababu ya hiyo, mimi ndio sababu nauliza kwa ile mikutano ya sub county security committees, wacha tuwe na viongozi ya bodaboda, tuwe na viongozi ya comrades na wale wengine hapo, so that kama kuna maneno inaongelewa kwa hiyo vitengo ya security, alafu tuna implement even at the regional level, inakuwa ni namna hiyo, viongozi wanakuwa involved pia, so that when we are discussing security matters, everybody who is supposed to be involved akuwe ako ndani ya hiyo. Ya tatu, mimi nataka kushukuru hawa maofficers ya serikali wote hapo. I know wanafanya kazi mingi, machiefs yetu, sub chiefs wetu, police officers na viongozi wengine, ACCs, DCCs wale na hiyo. Na kwa maoni, I want to say a special thank you. You have done well. Our country remains safe because mumejitolea throughout the Republic of Kenya, because police is deployed throughout the Republic of Kenya. Sub-chiefs, chiefs, they are deployed throughout the Republic of Kenya. Na tukifanya namna hiyo, nchi yetu inakaa iko secure. So let us continue collaborating. Let us continue working together na tutafaulu sisi wote pamoja. To the governor of Nairobi, I want to assure you one thing. We will continue to work together. We will continue to collaborate for the benefit of Nairobians. Na sisi wote, because Nairobi ni yetu, sisi wote, si ni kweli? Nairobi is actually the heartbeat of the Republic of Kenya. Na ndio sababu lazima tufanye pamoja. Na hata kwa saizi, hata governor najua tuko na liaison officers tumeattach kwake, so that kama kuna maneno tunaletewa mara moja na tunaishughulikia kwa dharura. Na kwa wananchi wa Nairobi, tufanye kazi pamoja, security ni yetu sisi wote, na kama nchi yetu iko na security, then sisi wote tuko pamoja na tutaweza endelea vizuri. Hata kwa wale ambao wako kwa masomo, wale wanafanya kazi zingine zote, we need a secure environment so that we can be able to achieve what we want to achieve. And with those remarks, mimi nawatakia kila la heri na mkiende muende salama wasalimi. Asante sana waziri, asante sana.
Asante. Eh? Hatuseme kitu kuhusu corruption.
Recruitment. Hiyo nilikuwa nimeulizwa, si ni kweli? Ya kwanza, recruitment ikifanywa, that is a free exercise. Hiyo tuko pamoja. Na kama kuna mtu ule atatoa pesa, ukitoa pesa wewe sasa tutaigiza yeye kwa gengi ya uhalifu. Maana ule mtu anatoa na ule anapata, hao wawili wote ni wahalifu. Ndio ni uongo, lakini ukifanya namna hiyo sasa wewe utakuwa kwa hapo. Kwa hivyo the exercise is free. Watu wajitokeze wakati ile itaitano, wakati ya recruitment, na usibebe na usipee mtu pesa yoyote. Wewe tokezea mwenyewe na ile vitu inahitajika. Asanteni sana. Asante waziri.
Unajua IG, apart from hiyo, Nairobi iko na watu milioni 7 na Kenya ni milioni 50. 7 out of 50 million is 14%. Meaning kama muna recruit watu 10,000, 1400 wanafaa kutoka Nairobi kwa sababu tuko wengi sana. Hiyo ratio ndo tunaomba tu for fairness, because the reason they're asking, wanajua wakiangalia idadi na vile ni wengi, the chances go much lower. So if you use just that ratio, which is a factual fact, we will be happy at least. Yeah.
Haya, pigia makofi governor. We have actually agreed that the recruitment must go to every constituency because sometimes Nairobi used to suffer because there were 11 sub-counties against the 17 constituencies. Now we will every constituency but weighted on population so that then you balance. Eventually uki add it, Nairobi itakuwa na mingi kuliko the other counties. Tuko pia na PS wa Correctional Services amesema nawasalimia kwa one minute tu. The last one. No, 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 this is the last one. Tumefanya vizuri, tunamaliza.
Thank you, waziri wangu wa usalama na governor. I want to ride on the protocols observed. Wazalendo wenzangu wa Kanairo, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi nashukuru sana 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 waziri wangu kwa kunipa muda mfupi kwa kuwa hapa pamoja nawe, na nataka kama katibu mkuu wa wizara wa idara ya magereza kuwa acknowledge maafisa wa idara ya magereza. Tafadhalini simameni wapungie, ndio wale. Tunawashukuru pia, na kulikuwa na Commissioner General, ketini tafadhali. Hivi karibuni tumeambiwa na viongozi wetu, watu wenzanguni wa Kanairo, kuwa ni vibaya sana kuwa Kenya.